Inchi 6.5 hapa. Sawa. Sehemu ulipoishia kwapa hapa utapima kifua. Kifua ndo ile 35 nilikwambia. 35 hii hapa tunagawa kwa 4 kifua, bega tunagawa kwa 2, kifua tunagawa kwa 4, tumbo tunagawa kwa 4. Sawa eh? Kwa hiyo 35 ukigawa kwa 4 unapata 9 kasoro. Hii hapa nimeweka alama hapa, unaongeza inchi 2 hapa. Sawa. Tukishamaliza tutakuja kwenye tumbo. Kumbuka hii gauni ya kawaida ina tumbo la kawaida kabisa. Tumbo labda ni 30. Umeona? 30 tunagawa kwa 4, tunapata 7.5 hapa. Tunaongeza inchi 2. Umeona? Unachukua rula yako ya shape hapa. Umeona? Utapiga mstari wako hapa wa kunyoka. Utashape kwa hapa yako eh. Sasa utatengeneza shingo. Shingo la mwanamke linategemeana na yeye amekwambiaje. Mtu mwingine anataka shingo pana, yani lionekane hapa paonekane, accessories zake zionekane. Mtu mwingine anataka shingo la kawaida, mtu mwingine anataka shingo ndogo. Kwa hiyo shingo utatengeneza kulingana na mteja wako amekwambia shingo la aina gani. Kwa hiyo nguo ya kike haina kwamba shingo lazima iwe inchi 3 au inchi ngapi, hapana. Mimi mara nyingi natengenezaga shingo inchi 3.5. Sawa, nikishatengeneza shingo inchi 3.5, shingo la mbele nashuka inchi 6, la nyuma nashuka inchi 4. Au sasa mtu mwingine anaweza kwambia, ah, mimi napenda shingo langu la nyuma liwe kubwa, la mbele liwe dogo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza katengeneza shingo inchi 3 afu la nyuma likawa hata inchi 9, mgongo ukawa wazi fulani hivi. Umeelewa? Kwa hiyo pia hapa kwenye shingo ni namna ambavyo wewe utakubaliana na mteja wako utengeneze. Lakini pia design ya shingo hii pia itaenda kuwa mada nyingine pia. Tutaenda kutengenezea design mbalimbali za mashingo ya nguo za kike hizi za kawaida, kwa sababu kuna debe, kuna round, kuna off shoulder, kuna yai, kuna pande, yani kuna aina nyingi sana za shingo hapa za mwanamke. Kuna V, kuna U, kuna U, kuna V, kuna aina nyingi sana ya mashingo ya kike hapa. Tutaenda kujifunza pia huko. Kwa hiyo leo tutatengeneza tu shingo letu round ili tu au V hapa. Tunaweza kutengeneza round hapa ili tujifunzie kwa leo. Umeona la nyuma likaishia hapa. Najifunzia tu kwa leo, lakini tutakuja kama mada ya kutengeneza mashingo haya ya kike. Umeona? Kwa hiyo tukishamaliza hapo, sawa, tutatengeneza darts. Darts utakata hapa inchi 4 kutoka hapa, utaweka alama. Japo sasa pia kwenye hii nguo kuna darts za aina mbili. Kuna darts ambazo unakata unachora zinakuja zinaishia hapa karibu na kifua, unapiga darts zinaishia hapa. Lakini kuna darts ambazo zinakuja zinaishia hapa, unakata kabisa vipande vyote, unakuja unaishia hapa. Umeona? Hiyo ni aina nyingine pia ya darts ambayo tutakuja kuiangalia. Kwa hiyo sasa tutakuja kukiangalia baadaye. Sasa tunapokuja kuiunga hii nguo yetu hapa, tutakuja kuigeuzia kama kawaida, tutapiga darts aidha ni hizi za kuunga moja kwa moja au darts hizi za kutengeneza moja kwa moja au darts za kupiga tu kawaida hapa, ambazo hizi darts zinakuwa vitambaa vya mbele na vitambaa vya nyuma, baada ya kuwa tumeacha hii nafasi ya zip. Si hapo tutakuwa tumeelewana ndugu zangu. Sasa basi ukishamaliza kuchora mchoro kama huu, hii ni top sasa ambayo ni ile ya kawaida kabisa, ambapo sasa kwenye kukata kwako sasa utakata hapa, sawa, utakata hapa, utakata hapa, utakata hapa, utakata hii shingo ya mbele, sawa, shingo ya mbele utakata, alafu shingo ya nyuma hapa utaishia hapa na hapa utaishia hapa. Kwa hiyo shingo ya nyuma itaishia hapa kama shingo anataka tu ya kawaida, umeona?
Alafu hapa utaweka alama, alafu hapa utakuja utakata hapa. Hivi ni vipande vya zip. Umeona? Kama unakata na darts za kwenda hivi, utakata vyote vinne kwa sababu hivi ni viwili, hiki ni kimoja na hiki ni kingine, vinakuwa vinne. Kwa hiyo utakata kutoka hapa mpaka hapa kama unataka darts ambazo za moja kwa moja. Lakini kama unataka darts tu za kushona zinaishia hapa, ukishamaliza kukata hapa utaweka tu alama sehemu ya darts ili baadaye utakwenda kushona. Kwa hiyo hii ndio namna ambavyo tunakata ile top ya kawaida ya nguo hizi za kike. Sasa tunaendelea kujifunza namna ya kukata sasa ile top yenye nguo ya kawaida, lakini kwenye nguo zile za kuweka maziwa, yani za kutengeneza maziwa. Tutaenda kukunja.